Askofu Mkuu Isaac Amani, mwanajubilei na mshangwera wetu, washama askofu wakuu, washama askofu, familia ya Mungu Arusha, waumini wapendwa, wageni wetu mlioko hapa, Kristo tumaini letu, Jubilei Kuu 2025, mahujaji katika matumaini. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya Baraza la Maaskofu, askofu walioko hapa na wale ambao hawakufaulu, tunachukua nafasi hii kumpongeza Baba Askofu Mkuu Isaac Amani kwa jubilei yake ya miaka 50 ya upadri katika shamba lake Bwana. Kama tunavyofahamu vizuri, katika miaka hiyo 50 kama padri, miaka 17 amehudumu sasa kama askofu na miaka 7 kama askofu mkuu. Ukiona Baba Askofu Mkuu amepita katika ile mistari mitakatifu ya Biblia, 50 ya jubilei, mwaka huu jubilei kuu, 7 7, namba timilifu katika Biblia. Baba Askofu Mkuu, hongera sana. Jubilei ya askofu ni jubilei pia ya jimbo. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii pia kuwapongeza wana Arusha kwa jubilei ya mchungaji wenu mkuu. Hongereni sana. Kinachotutia moyo na kutufurahisha katika utume wake, Baba Askofu Mkuu amefanya kazi hii kwa ari na upendo mkubwa. Kama alivyoeleza mhubiri, alikuwa na kiu kubwa, alikuwa na ari na upendo mkubwa kwa Mungu na kwa watu wake. Ari na upendo wake katika utume ni kama kila mara inazidi kuongezeka. Baba huyu amefanya utume kwa umakini, kujitoa bila kujibakiza, kwa moyo, ubunifu na kwa shauku kubwa. Tumesoma katika historia yake na pia tumesikia katika mahubiri. Binafsi naona utume wake katika miaka hii 50 iliyopita kama padri umejidhihirisha katika mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, Askofu Mkuu Amani katika miaka hii 50 kama padri ameonekana kweli ni mchungaji. La pili, amejidhihirisha kama mwalimu na mlezi. La tatu na la mwisho, ni kiongozi. Kama mchungaji, miaka zaidi ya 26 iliyopita, rafiki yangu mmoja alinialika, nilienda kule Mango, parokia katika jimbo Katoliki la Moshi. Alikuwa anafanya misa yake ya kwanza ya shukrani baada ya upadisho. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika kule, na mhubiri wanamuita Mkara maeneo ya kule, alihubiri kwa ufasaha mkubwa na aliwagusa watu, na alikuwa ameandaa mahubiri yake, ameandika vizuri sana. Miaka hiyo zaidi ya 26 alikuwa amechapa. Wakati ule kule hamna stationery kule mlimani. Wa Kibosho mnisamehe kwa hilo. Nikamuuliza rafiki yangu, huyu padri ni nani anahubiri hivi? Nishaweka nia kwamba nitamsalimia baada ya misa. Akasema huyu padri anaitwa Isaac Amani, mlezi wa mabradha kule Kilacha, ambaye leo tunamsherehekea sikukuu yake. Miaka 50 baadaye baba huyu bado anaandika mahubiri yake, Anachapa mwenyewe kwa ufasaha mkubwa. Mtamwona baadaye atakuja kushukuru yakiwa yameandikwa pia. Sisemi kwamba wale mapadi wanaokaa kwenye maeneo magumu na mazingira ya pembezoni huwa waandiki mahubiri yao, lakini ni mfano kama mchungaji kwamba kwa kweli anapangilia mambo yake, na kama mchungaji ana mbinu mbalimbali za kichungaji. Pia ni mwandishi mzuri sana, anaandika, ameandika katika barua zake zile za pastoral letters. Nakumbuka barua moja nikiwa hapa hapa Arusha, ilikuwa kutembea katika mbigiri. Kutembea katika mbigiri, mwanzoni kusikiliza unajiuliza kutembea katika mbigiri maana yake nini, lakini ukisoma unapata maana. Ni mwandishi mzuri sana na anawafahamu kondoo wake na anafahamu wanahitaji nini, kama tunavyosoma katika Luka sura ya 10 mstari wa 28. Tunamshukuru Askofu Mkuu Amani hakuwa tu kwa ajili ya Jimbo Kuu la Arusha. Askofu Mkuu Amani ametusaidia na anaendelea kutusaidia katika Baraza la Maaskofu. Yeye ndiyo mkuu wa ile kurugenzi au idara ya uchungaji kwa zaidi ya miaka 7 sasa, idara kuu, kurugenzi kuu katika Baraza la Maaskofu. Na kila mara mipango iliyotolewa na Baraza la Maaskofu ambayo inahusu uchungaji moja kwa moja, yeye amesimamia. Tunamshukuru sana katika hilo. Kwa upande wa baraza pia tunamshukuru, alikuwa mwenyekiti wa bodi ya chuo chetu kikuu cha Mwenge na sasa ni mwenyekiti wa council ya chuo hicho kikuu cha Mwenge pale Moshi. Mwondoko, kujitambua, kuwajibika na kushirikiana katika Kristo kwa matendo. Ya pili, baba huyu ni mwalimu na mlezi. Yeye ni mwalimu na mlezi si tu kwa kuwa alikuwa mlezi na mwalimu kwa miaka 6 katika seminari ya Mtakatifu Yakobo Kilema Moshi. Hii unaona mpaka leo mara nyingi akienda kutoa kipaimara kwa jinsi anavyohoji vijana na kwa jinsi anavyowapitisha kwenye Biblia. Mimi nakumbuka nilishashiriki kwenye hiyo misa yake nikiwa paroko msaidizi wa moja ya parokia hapa Arusha. Kipaimara kinapoandaliwa, ukisikia anakuja askofu mkuu, watu wanapata homa, utafikiri wao ndio watatainiwa. Msije mkaniuliza kama mimi nilipata homa wakati huo. Lakini akianza kuuliza vijana, anashuka, anarudi, anapanda, anatembea. Wakati mwingine vijana wakitetereka, unajiuliza mzee asije akapanda altareni huku. Akatuuliza na sisi. Ingawa wakati mwingine unaweza kuona kama mahubiri yake marefu kweli, lakini mzee huwa hapotei, anaenda tu, anaenda, anarudi, anarudi tena pale alipoishia. Kwa hiyo Baba Askofu Mkuu, hongera sana kwa mwalimu na mlezi, lakini pia ameendelea kulea watoto, ameendelea kutoa mwongozo wa uchungaji kama mwalimu na mlezi. La tatu na la mwisho, kama kiongozi, Askofu Mkuu Amani ni msikilizaji mzuri. Ukizungumza naye anakusikiliza vizuri sana. Nafikiri wana Arusha mtakubaliana na mimi katika hilo. Na pia ni mfuatiliaji. Kwa kweli ambacho kimeamuliwa atakifuatilia vizuri. Na kila mara anafanya vitu vyake kwa haki.
Hata kazi zake na wajibu wake anagawa kadiri ya mtu anavyostahili, hana upendeleo. Mtu wa mipango na pia mvumilivu. Tunajifunza nini katika jubilei hii ya askofu mkuu, pamoja na kumpongeza na kumshukuru Mungu? Mtakatifu Bonifasi ambaye tulisherehekea sherehe yake karibuni Juni 5, askofu na shahidi aliyeishi katika karne ya 7, anaandika: kanisa kama meli inayovuka katika dhoruba na mawimbi makali ya dunia hii. Kazi yetu siyo kukimbia meli au kurukia majini, bali kubaki katika meli na kuhakikisha meli inabaki kwenye mwelekeo sahihi na inaendelea kusafiri. Bonifasi askofu shahidi anaendelea kuandika, mababa wa kanisa kama Klementi, Sipriano wa Karthaje, Cornelius na Anastasius walituelekeza tutimize wajibu wetu vizuri na kufanya kazi zetu vizuri bila kuchoka. Kwako Askofu Mkuu Isaac Amani, baada ya jubilei sio muda wa kupumzika, ingawa umezima mshumaa. Baada ya jubilei ya miaka 50, kama alivyosema mhubiri, baba huyu bado Mungu amemjalia nguvu nyingi. Ukipanda ngazi hapa anaona kama hazitoshi, anataka kuruka. Baada ya miaka 50 maisha yanakuwa na maana zaidi. Kila mshale wa saa unaogonga una maana kubwa kwako kwa sasa. Akili inafuata maana ya kila tukio, ni kama sindano inayoshona yaliyopita na ya sasa. Mang'amuzi yako ni kama sindano inayoweza kushona yaliyopita na yajayo, na yanaweza kushona tunayokumbuka na tusiyoyakumbuka. Askofu Mkuu, tunakushukuru sana. Tunamshukuru Mungu kwa kukuwezesha katika miaka hii yote. Tunashukuru kwa zawadi ya maisha yako, tunazidi kukupongeza na unaendelea kutuongoza na kutupa mfano, na tunazidi kukupongeza na kukuombea, na wana wa Arusha tunawapongeza pia. Asanteni sana. Jubilei Kuu 2025, mahujaji katika matumaini. Naomba niwaalike sasa washamu maaskofu tumpe pongezi baba yetu huyu na pia zile taasisi ambazo ziko moja kwa moja chini ya Baraza la Maaskofu, tutumie nafasi hii kumpongeza.
Tunaomba vile vile wawakilishi wa majimbo nao wanaweza kufika sasa, na wakuu wa taasisi zilizo chini ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania nao waweza kufika sasa. Wakuu wa mashirika ya kitawa wa kiume na kike waje tu, wakuu wa mashirika.
Ya taifa nao pia waweza kufika.